Halmashauri yetu kwamba madarasa yamegeuzwa kuwa madanguro ya ngono. Hii taarifa sio ya kweli, kwa sababu hata chanzo cha taarifa hii, wakati baraza tulivyokaa, ajenda ya msingi ilikuwa ni kufanya ukaguzi wa pesa ya ruzuku 60%, 30% ambayo inatumika kwa ajili ya ukarabati wa shule zetu. Nilielekeza kuwa fedha hii zitumike kwa ajili ya kazi moja ya ukarabati, na nilitolea athari ya pesa hii na athari ya kutotumika vibaya, ya kutotumika vizuri pesa hii, kwamba tusipoitumia vizuri pesa hii utakuta madarasa yetu yatakuta milango hakuna, madirisha hakuna, kitu ambacho kina athari kubwa kwa jamii. Madarasa yetu yatachezewa. Ndio nilichokuwa nimeelekeza, na kabla ya hapo niliwahi kupita kwenye shule zetu zote nikaelekeza kwamba madarasa yote yawe na milango, yawe yanafungwa kwa halmashauri yote, na tulifanya hivyo. Tulisimamia, yalifungwa, yaliwekwa milango ambayo labda yalikuwa milango ni mibovu, ilirekebishwa na yakafungwa. Na hata sasa nasikitika kuona darasa linatembea kwenye mitandao ya jamii, wanaonesha darasa ambalo sio la kwetu. Na shule iliyotajwa ya Bulunga, ndugu waandishi wa habari, nafikiri baada ya muda tutaelekea kule wote kwa ajili ya kujiridhisha wote kwamba ile shule haina mlango ambao uko wazi, yote inafungwa, na ikifika jioni wanafunga kwa kufuli, na siku za wikendi milango ile inafungwa. Kwa hiyo hatuna madarasa kama ilivyoonyeshwa kule kwenye taarifa za habari na vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Halmashauri yetu tulijitahidi katika hilo, na tangu nimefika hapa nilisimamia halmashauri yote, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo niombe tu waandishi wa habari, hizi habari ziwafikie, ziufikie umma, kwa sababu tumechafuliwa kwa taarifa ambazo si sahihi.
Raymond Kitagamba Benedikti ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Burunga. Shule ya msingi Burunga ni miongoni mwa shule za halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Shule iko kilomita 8 kutoka eneo la halmashauri. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 432. Hawa ni kuanzia darasa la awali hadi darasa la saba, ikiwa na wavulana 226 na wasichana 206. Shule hii ina walimu 12, wanaume ni walimu 11 na tuna mwalimu wa kike mmoja. Kwa ujumla hali ya shule ni nzuri, mazingira ya shule ni mazuri na yanaweza kuwezesha wanafunzi kusoma na kujifunza bila shida yoyote. Ina jumla ya vyumba 8 na vyumba vyote vina milango na milango inafungwa. Na shule ya msingi Burunga inapata ruzuku ya shule kama kawaida, na fungu la ukarabati ni shilingi 72,000 na pointi, na tumekuwa tukipata fungu la ukarabati kila fedha ruzuku inapotoka, na fungu hili tumekuwa tukilitumia kwa ajili ya kufanyia ukarabati wa miundombinu ya hapa shuleni. Tumefanya ukarabati wa madawati, tulifanya ukarabati wa kutengeneza, kuna sehemu ambayo tulikuwa tunajenga ngazi ya kuingilia darasani. Tulifanya ukarabati wa madirisha na kuweka komeo kwenye madirisha. Fungu hili kwa kufanya ukarabati kwa kila mwezi huwa sio rahisi sana. Kwa hiyo tunachokifanya mara nyingi, fedha inapoingia huwa hatuitumii, tunajaribu kulimbikiza hata labda miezi miwili mitatu minne, na mara nyingi tunafanya miezi mitatu minne ili kuweza kufanya ukarabati Wa kitu ambacho tunataka kukifanya.
Naitwa Grace Kisenza Samueli, ni mwalimu wa shule ya msingi Burunga, na shule hii inatuhumiwa kwamba madarasa yamekuwa madangulo, ambacho ni sio sahihi kwa sababu shule ina milango na inafunga, alafu na madirisha yapo yana wavu. Kwa hiyo hili jambo tunasikitika ambavyo sio kweli.